Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Karibuni tena kwenye msururu wa mafundisho ambayo tumekuwa nayo kama Present Truth Loudcry Ministry. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye anazidi kufuatilia mafundisho katika mitandao, na nashukuru Mungu pia kwa sababu ya maswali ambayo yanazidi kuibuka pale, na ningependa kuchukua nafasi hii niweze kuwakaribisheni katika kipindi hiki cha kujibu maswali yaliyoibuka baada ya mafundisho ambayo tumeweka kwenye YouTube. Nitachukua nafasi hii niweze kushukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja. Bwana aweze kuwabariki. Kwa marafiki zangu wa Kiislamu ningependa pia niweze kuwashukuru sana kwa kuzidi kufuatilia. Hebu niweze kuwasalimu nyote. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu iweze kuwa pamoja nanyi popote mlipo mnapoendelea katika kufunga. Nataka niweze kuingia katika maswali yaliyoibuka. Nimekuwa na masomo mawili. Moja ilikuwa inazungumzia kuhusu Ibrahimu, kumbe hakuwa Muislamu. Kuna maswali yaliyoibuka pale. Pia kuna somo ambalo lilikuwa limetangulia ya hali ya wafu, fundisho la ajabu ambalo alifundisha Mtume Muhammad kuhusiana na wafu. Ni somo ambalo limeibua mambo mengi, hisia tofauti katika mitandao, na nimeona nichukue nafasi hii kabla sijaingia kwenye somo lingine, niweze kuchukua muda niweze kujibu maswali yaliyoibuka. Kabla sijaendelea, ningependa niweze kuomba. Baba yetu Mfalme, ninakushukuru, jina lako litukuzwe. Nafasi hii ni ya kujibu maswali yaliyoibuka baada ya masomo yaliyowekwa kwenye mitandao. Nitumie kama chombo tena, ukabariki atakayefuatilia, na tutakapowajibu Bwana, Roho Mtakatifu awaongoze katika kweli yote. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, nimeomba na kuamini, amen. Somo la kwanza ambalo tuliliweka kwenye mitandao, mimi mwenyewe Ustadhi Kasina ameweka masomo yake, lakini kuna yale ambayo mimi kibinafsi kama Mwalimu Frank Onyango niliweza kuweka. Somo la kwanza ninaona hapa kwenye mitandao ilikuwa ni fundisho la ajabu sana la Nabii Muhammad kuhusiana na hali ya wafu. Kukawa na mambo mengi pale. Kuna watu kadhaa wameweza kufanya reaction. Ningependa tu niweze kusoma alafu tena niweze kuingia kwenye maswali. Kuna binti anayeitwa Fatuma Mwalimu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kuzidi kufuatilia, ingawaje mumekuwa ni watu wenye hasira nyingi. Fatuma anazidi kufuatilia. Kuna mwingine anaitwa Anghami J, pia anasema amejifundisha mengi, Mungu azidi kukubariki, anafuatilia sana. Kirena Pufi Kimani pia anafuatilia. Kenneth Ogonda vile vile, Omoyo Nchweri, Peter Ngeri, na wengine. Kuna mwingine anajiita Senorina Mtei, anasema Mungu aendelee kuwatumia muwaelimishe watu, amina. Nawe pia Mungu akubariki. Projestas Mumbeki vile vile anazidi pale kufuatilia, Bwana akubariki. Kuna Suleimani Ali ambaye ako na maswali, ni Muislamu. Alafu kuna God is Great pia ameibua maswali. Jafeth Lamek, Bwana akubariki sana. Alafu kutakuwa na maswali pia ya Franci Nsavimana ambaye ni Muislamu pia ameweza kuuliza maswali. Musa Yebete, Mungu akubariki sana, Bwana azidi kukujalia. Katar Maina, ubarikiwe kwa mafundisho mazuri, nawe pia uzidi kubarikiwa. Naima Abdalla anasema du, ubarikiwe, nawe pia ubarikiwe. Jamil Shisia pia ako na swali. Kwa hivyo wacha tuweze kuanza na swali la kwanza. Fatuma Mwalimu, bila shaka huyu ni binti wa Kiislamu, amefuatilia na ameweza kuuliza swali. Sijui ni swali ama ni kuchangia, lakini wacha niweze kusoma jinsi ambavyo ameweza kuandika. Fatuma anasema hivi: tuambie yule Mungu wenu kahaba Ni yule Mungu Baba yenu au yule Mungu Mwana au ni yule Mungu Roho Mtakatifu? Alafu hii injili ya watu wasiotahiriwa wewe ndio unaifundisha? Ananiuliza swali. Na wale majini mnaowafanya agano nayo, mbona haya hii hamuambii wenzenu? Anasema sisi Wakristo kuna majini tunafanya agano nayo. Sasa tatizo la Fatuma ni ya kwamba hakuna andiko ambalo ananinukuu. Kama angelinukuu andiko ningejua jinsi ya kumsaidia. Kwa hivyo sioni andiko ambalo amenukuu, lakini nitajaribu kumsaidia nione kama hilo andiko ndiye alikuwa anakusudia ambalo nitalisoma. Anasema na je, kabla ya kujipachikia jina mkajiita Wakristo, kwanza mlikuwa mnajiita wakina nani? Ananiuliza swali. Hivi Yesu kaingia kanisa gani? Anauliza lingine. Hivi kile kiti cha shetani cha enzi kule kanisani mbona hamkisemi? Mnavyo mpaka matope na kuongelea vibaya Uislamu ndiyo kamwe utatawala ulimwengu. Maoni yako. Makanisa yanageuzwa kwa misikiti, mtakufa na uongo wenu na chuki. Tena Nabii Muhammadi anawanyima usingizi. Hamlali kukicha mnabuni uongo. Sasa wacha nijibu swali lako la kwanza, maana hujatoa andiko na mimi nitakwenda kwenye njia ya utaratibu tu. Nina imani ya kwamba utaweza kuelewa. Umesema hivi, tuambie yule Mungu wenu kahaba. Haujatoa andiko, lakini sijui unakusudia Isaia 23. Haya ni maandiko yaliyotolewa zamani na ukina Habibu Mazinge, walimu wa Kiislamu ambayo kwa sasa hawana nguvu, maana hoja zao zilijulikana. Unajua zama hizo watu hawako wanasoma Qur'ani na hadithi. Vitabu hivi vinaitwa hadithi, hatujazinunua kwenye duka za Waislamu ili tuweze kuwatumbuiza. Tumezinunua ili tuwahubirieni. Zamani hazikuwa zinasomwa, lakini sasa tumezinunua. Ndio unaona watu kama ukina Habibu Mazinge, watu wameisha, hoja hawana. Andiko walikuwa wanatumia ni kama hili ambalo ninaona hata wewe Fatuma umeingia katika uongo wa kulitumia pasipo kulielewa. Isaya 23. Nina imani ndio ulikusudia kulitoa pale, Mungu wetu ni kahaba. Alafu nikufundishe pale kidogo. Isaya 23 ninasoma aya 17. Inasema hivi, ni andiko ambalo wanalitumia sana Waislamu, walimu wa Kiislamu kwenye mijadala. Inasema hivi, sikiliza. Hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake, koma. Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za dunia, za ulimwengu juu ya uso wa dunia. Na nina imani hili ndilo andiko ambalo Fatima alikuwa anakusudia, maana huenda alisikia walimu wakilitoa wa Kiislamu wakisoma mpaka hapo, kusoma nusu nusu. Lakini hebu tuende kwenye akili yako, maana unasema huyu ni Bwana ndiye kahaba. Wacha tusome kwa akili zako. Wacha nisome. Nataka kusoma 17 alafu nisome 18. Ninaanza tena. Hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake, atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa nchi dunia. 18. Na biashara yake na ujira wake, yule mwenye atafanya ukahaba, biashara yake na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana. Sasa inakuwaje Bwana anafanya ukahaba kisha mstari wa 18 nasema ujira wake utakuwa tena wakfu kwa Bwana? Unaona? Haujaelewa maandiko. Yule mwenye anafanya ukahaba na falme za dunia si Bwana. Maana mstari wa 18 nasema baada ya kufanya ukahaba ataleta ujira wake kwa Bwana. Kwa hivyo Bwana hawezi kufanya ukahaba kisha alete ujira wake kwa Bwana. Hapana. Kwa hivyo ni nani anafanya ukahaba? Mstari wa kwanza Isaia 23 inasema ufunuo juu ya Tiro. Toeni sauti za uchungu enyi merikebu za Tarshishi, kwa maana umeharibika kabisa, hata hapana nyumba, hapana mahali pa kuingia. Kwa hivyo huu nabii wa Isaya 23 unazungumzia mji unaitwa Tiro, na Tiro unafananishwa na mwanamke. Kwa hivyo si Bwana. Bwana yeye anatuambia kwamba Tiro inakuja kufanya ukahaba na falme zote za dunia. Kwa hivyo hii hoja imekufa. Labda nikuulize swali ndani ya Qur'an, maana umesema Mungu wetu ndiye kahaba. Hebu tuulize Qur'ani, Mungu wa Islamu je, ana tabia za kikahaba kikahaba hivi? Hebu acha nikusomee ndani ya Qur'an bila kuongeza Na bila kupunguza. Qur'ani inasema hivi, tafsiri ya Ali Jumwa Mayunga, tafsiri hii ya Qur'an ukurasa wa 439. Tafsiri hii nataka nikusomee bila kuongeza, bila kupunguza. Ukurasa wa 433. Huyu Mungu wa Kiislamu vipi? Je, ana tabia za kikahaba kikahaba? Sikiliza. Na anasema ni hadithi ambayo imetoka katika tafsiri ya Ibn Kathir, juzuu ya 4 ukurasa wa 4, paragrafi ya 35. Inasema hivi. Inasema wanasema Mwenyezi Mungu atawauliza siku ya Kiyama, vipi nyinyi? Kwa nini hamwendi huko wanakokwenda watu wengine? Watajibu, Mola wetu hatujamuona. Atasema, ikiwa mtamuona Mola wenu mtamjua kwa alama gani? Sasa huyu ni Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawauliza watu siku ya Kiyama, maana wanasema hatujamuona Mola wetu. Sasa anawauliza, ikiwa mtamuona mtamjua kwa alama gani? Watajibu, kati yetu sisi na yeye iko alama, ikiwa tutamuona tutamjua. Sikiliza alama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atasema, alama gani hiyo? Mara Mwenyezi Mungu atafunua muundi, atafunua muundi kutoka nyayoni mpaka kwenye mapaja. Hapo wataanguka wote wakimsujudia. Allah Subhanahu wa Ta'ala atafunua muundi, nguo yake atafungua mpaka kwenye mapaja. Watu wakiangalia mapaja ya Allah wataanguka ili waweze kumsujudia. Sasa hizi ni tabia ya kikahaba ukiangalia. Kwanza Allah ako na mapaja. Siku ya mwisho hadithi zinasema atafungua mapaja, alafu watu wataangalia mapaja ya Allah, alafu anguke kumsujudia. Mungu gani huyu anafungua mapaja watu waweze kutazama? Sasa hapa kuna mtihani. Kwa hivyo bila kuongezea, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ako na tabia za kikahaba, sio Mungu aliyetajwa ndani ya Biblia. Ninaendelea na swali lako, na imani nimeweza kukujibu. Andiko ambalo umelitoa au kulinukuu umelipotoa. Anaendelea kuuliza hivi, tuambie yule Mungu wenu kahaba. Hiyo nimekujibu. Ni yule Mungu Baba yenu au yule Mungu Mwana au ni yule Mungu Roho Mtakatifu? Alafu hii Injili, wacha kwanza nikujibu pale. Tutakuja kuleta somo kuhusiana na Mungu. Ndani ya Biblia, Biblia imeweza kutufundisha wazi ya kwamba Mungu Baba yuko, na pia Biblia imeweza kufundisha ya kwamba Yesu wako na uungu. Hata Qur'ani inafundisha ya kwamba Yesu wako na uungu. Hiyo ni mada ambayo nitakuja kuileta baadaye, uungu wa Yesu ndani ya Qur'ani, utakuja kushangaa. Na pia tutakuja kukufundisha ya kwamba, hebu nikupatie andiko moja ndani ya Biblia inasema Yesu ni Mungu, usije ukawekelea Wakristo nawe hujasoma. Wacha nisome kitabu cha Isaia. Isaia 9 mstari wake ni wa 6. Isaia 9 mstari wa 6 inasema hivi, 9:6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Yesu Kristo huyu. Nitakusomea Mathayo 1:21. Inakuja kutimia andiko hili. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Kwa hivyo maandiko ni mengi tu yanasema Yesu ni Mungu. Kwa hivyo ungefaa kutuuliza Yesu ni Mungu kivipi kama kuna Mungu Baba? Huyu Yesu naye ni Mungu kivipi? Hiyo ndio ingekuwa hoja. Si kwamba Yesu si Mungu. Kwa hivyo hiyo si hoja, maana maandiko ni mengi. Nikusomee nyingine. Rumi 9:5. Moja nimekusomea kwa Agano la Kale, lingine nakusomea katika Agano Jipya. Rumi 9:5 inasema hivi, alafu nitoke pale. Inasema, ambao mababu ni wao, na katika hao walitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Kwa hivyo hiyo imekauka. Sijaona hoja yako pale. Bi Fatuma, sijaona hoja yako. Anasema hivi, alafu hii injili ya watu wasiotahiriwa wewe ndiyo unayoifundisha. Sasa sijui unamaanisha nini, sijakuelewa. Ukileta andiko Injili hii ni ya wasiotahiriwa, nitaweza kujibu kwenye video nyingine. Na wale majini mnaowafanya agano nayo, mbona haya hii hamuambii wenzenu? Majini gani unafanya agano? Andiko gani? Kama kuna andiko, ni andiko ambalo lilikataza. Hiyo ni Walawi 17. Pengine ningekuuliza kwa nini nyinyi mnafanya agano na majini. Walawi sura yake ni ya 7, inasema hivi, inasema Biblia Takatifu 17:7 Walawi. Sikiliza, sijui kama ndilo andiko ambalo ulikuwa umelikusudia, lakini hebu sikiliza. Mungu alipiga marufuku akasema, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Hata sasa haitupaswi kufuatana na majini. Kwa hivyo sisi tumekatazwa ndani ya Biblia. Sijaona andiko lingine linasema Wakristo fanyeni agano na majini, sijaona. Lakini Qur'ani imejaa maandiko mengi chungu nzima. Muhammad alihubiria majini na wakasilimu. Wakasilimu. Wacha hivyo vile unavyosema hawakusilimu. 49:29 Qur'an. Hakuna andiko lolote ndani ya Biblia linasema Wakristo fanyeni agano na majini, hakuna. Yesu alisema katika Mathayo 10:8, toeni mapepo majini wafukuzeni. Lakini Muhammad anasema hapana, kuna wengine nimewasilimisha. 46, 49:29 Qur'an inasema hivi. Hebu sikiliza andiko hili ndiyo uweze kufunguka mawazo. Kama ungeleta andiko tungejua jinsi ambavyo tungeweza kusaidia, lakini hakuna andiko ambalo umeleta. 49. Wacha tuweze kusikiza Qur'ani inasemaje. Inasema hivi, Suratul Kahf 46:29. Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'an. Basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, nyamazeni, musikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Majini wanasema Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Hakuna majini waliowahi kusema Biblia ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Hakuna. Sherehe yake inasema pale kwenye tanbihi, mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini. Huyu ni mtume wa kipekee. Hakuna nabii mwingine aliwahi kutumwa kwa majini kuwahubiria isipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akakwenda kuwasomea kisomo cha Qur'an. Sijui kama alikuwa anasomea Suratul Fatiha, akawa na kariri, majini wakafurahi sana, wengine wakasilimu kwa mujibu wa Suratul Jin sura ya 72. Kwa hivyo majini wamesilimu, lakini hakuna andiko linasema majini wameamini, wameokoka, wamekuwa Wakristo. Hakuna andiko. Kama unalo unaweza kuleta ili tuweze kulifafanua zaidi. Lakini mpaka sasa majini na Waislamu ni mandugu, yani ni mabrothers. Inasema amuambii wenzenu na je, kabla ya kujipachikia jina mkajiita Wakristo, kwanza mlikuwa mnajiita wakina nani? Hivi Yesu aliingia kanisa gani? Hivi kila kiti cha shetani cha enzi kanisani mbona hamkisemi? Anasema ati sisi tulikuwa tunajiita hivi. Wewe hujui Allah Subhanahu wa Ta'ala kasema Ukristo ni dini? Hauna habari. Vile ambavyo jamaa mmoja pale, sijui kama ni Ali, pia ameniuliza hilo swali. Ameniuliza maswali kama 14, nataka nianze kuyajibu. Hili swali nataka ni combine na maswali ambayo aliuliza Ali. Sijui kama ni Ali, lakini nitasoma pale maana ameniuliza maswali mengi. Mojawapo ya swali aliloniuliza pale ni sawia na swali ambalo umeliuliza. Kwa hivyo nitalijibu kwa pamoja. Ukristo ulitoka wapi? Je, ni Mungu alikuwa amesema? Wacha niende kwenye maswali ya huyu bwana. Hebu niangalie kama kwanza kuna swali lingine, maana hilo nitalijibu sasa hivi. Katika maswali ya Muislamu mwingine nitafanya combination nijibu pamoja. Mwingine ananiuliza hivi. Wapi swali hii? God is great ndiye ameniuliza hayo maswali. Kuna swali moja ameniuliza nilipofundisha kuhusu hali ya wafu. Ameniuliza, na Yesu akija atakuja Atakujia wewe au wewe utamjia, maana utakufa na ukifa hakuna kitu tena. Hapana, Yesu anakuja kufufua. Na nitakusomea aya moja ndani ya Qur'ani pia vile vile inasema hivyo. Sasa swali ni hii. Wacha nisomee ndani ya Biblia kwanza. Wathesalonike wa kwanza 4:16 inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na sauti ya mwaliko na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Shika point hiyo, waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Kwa hivyo kuna ufufuo unaokuja. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Kwa hivyo God is great. Kuna siku ya ufufuo. Yesu anakuja kufufua watu. Lakini kwa sasa wafu hawajui neno lolote kwa sasa. Jinsi ambavyo Muhammad anafundisha. Tuliweza kusoma kuona katika somo hilo. Muhammad anasema salieni maiti zenu. Maiti hawasikii chochote. Kwa sasa hawasikii chochote. Mtu akifa ni hivyo. Maana mawazo yake huwa inapotea. Nikusomea andiko la Mhubiri 9:5. Ecclesiastes, hao ni manabii wa zamani. Napoendelea kujibu maswala yenu. Mhubiri 9:5 inasema, Ecclesiastes sura yake ni ya 9, aya yake ni ya 5. Sikiliza. Inasema hivi: kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ishara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Ndio nikatoa ile mada nikauliza, kwa nini Muhammad anasema mkaswalie maiti zenu, mkatoe sadaka kwa maiti zenu? Kisha maiti wanachukua, wanafurahi sana, wanamwambia Allah wasamehe wale dhambi zao. Hao maiti wanasikia katika hali gani? Ilhali mitume na manabii waliotangulia wanasema maiti wafu hawajui neno lolote. Hiyo ndio ilikuwa somo, na kwa sababu haujajibu pale, nimeona kidogo elimu imekupita. Huyo huyo anaitwa God is Great anasema nataka kufikia maswali yake. God is Great huyu anasema alafu ufafanue roho ya Mungu au roho yako. Na nani anasema Mungu ailaze roho ya marehemu peponi zaidi ya Wakristo? Sijakataa, kuna baadhi ya Wakristo wanafundisha hilo kama nyie Waislamu. Wanaamini mtu akifa roho yake huenda mahali pema peponi. Lakini Biblia sivyo inafundisha. Sisi ambao tunafundisha kama Present Truth Loud Cry Ministry, hasa Waadventista wa Sabato, hatuna fundisho hilo, maana haliko ndani ya Biblia. Hiyo ni kuwekee wazi. Tofauti ya Waadventista wa Sabato na madhehebu mengine ni ya kwamba Waadventista wa Sabato imani yetu imejengwa juu ya manabii na mitume. Kwa hivyo kama kuna Wakristo wengine wanasema hivyo, hata wao tunawahubirieni ya kwamba hiyo si sawa. Hakuna andiko linasema hivyo. Maana maandiko inasema roho ni pumzi ya uhai, na pumzi inarejea kwa mwenye pumzi ya uhai, kama vile ambavyo tumeweza kufundisha katika lile somo hapo awali. Pumzi ni roho, na wanyama wote wako na pumzi hiyo hiyo ambayo ni roho, na mwanadamu na mnyama wote wako na roho moja. Kwa hivyo hiyo ni Mhubiri 3:19 inasema mwanadamu hawezi kumshinda mnyama, maana wakufapo wote wawili wanatoshana, wote huenda mahali pamoja. Kwa hivyo wote wanayo pumzi moja, andiko hilo linasema, yani roho moja, wala mwanadamu hana cha kumpita mnyama. Kwa hivyo nina imani hilo nimeweza kukujibu kulingana na maandiko. Kuna maswali aliloniandikia huyu bwana anayeitwa God is Great, nataka niyafikie pale. Baada ya kuniuliza safi. Anasema kama umesoma na kuelewa somo, soma kwanza kwa lugha iliyoandikwa kisha utafsiri, au unasema kama unavyosoma gazeti la Biblia. Anasema Biblia ni gazeti. Ninakuja kukusomea ndani ya Qur'ani. Allah anakubali Biblia ni kitabu cha Mungu. Nitakuja nikusomea saa hii tu, alafu nikuonyeshe Qur'ani sio kitabu cha Mungu. Anasema hivi, bado mimi niko na wewe ikiwa Uislamu sio dini ya haki.
Basi somesha utoe maandiko, Ukristo ni dini ya haki, na ili uwe Mkristo unatakiwa uabudu kama hivi. Na pia naomba ufundishe majina ya Mungu kwa lugha unazozifahamu. Kwanza ni kuonyeshe God is great ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Ukristo ni dini tena imetoka kwa Mungu. Na kusomea ndani ya Qur'ani sura ya 4, Suratul Nisa. Inamaanisha hujasoma Qur'ani. Nikakwambia unapo hivi vitabu tumenunua na tumesoma, hatukuje kubahatisha. God is great. Usije ukachukua mafundisho ya waalimu kwenye viwanja ukaweka kwenye mawazo bila wewe kusoma. Maana unaniuliza kuhusu Ukristo kama ni dini ya haki. Kwanza nimuulize Mungu wa kwako wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, unautambua Ukristo kama dini? Hebu angalia sura ya 4, Suratul Nisa, alafu nitakusomea Suratul Bakara, alafu nikusomee sura pia 62. Nukuu haya maandiko. Suratul Nisa ninaanza pale aya 160, aya 131. Inasema hivi, na hii ni Qur'an. 4:131. Wacha tumuulize Mungu wako, maana wewe na Mungu wako yule anayezungumza kweli ni Mungu wako. Na pia wale mashehe, wale maskolas, maana wewe sio skola, tunawauliza maskola pia. Nasoma Qur'ani tafsiri Al-Muntakhab, Qur'ani tafsiri ya Sheikh Ali Muhsin Al-Barwan. Wacha atuambie, huyu ni scholar East and Central Africa, Qur'ani inayokubalika na inayosomwa na Waislamu wote, inasomwa sana. Anasema hivi katika Suratul Nisa, sura ya wanawake, anasema tumewahusia watu wa dini zilizotoka mbinguni katika watu wa kitabu na nyinyi Waislamu. Anasema kuna watu wa dini zilizotoka mbinguni, na ametaja watu wa kitabu, ahli kitabu. Watu wa kitabu ni kina nani? Sasa sikiliza vizuri, uniambie kama ni mimi nimekosea ama ni wewe. Watu wa kitabu ni nani kwa mujibu wa Qur'an? Wacha tuwaulize, maana wewe hujaandika Qur'ani wala hujaichapisha. Sisi tunasoma vitabu vilivyotangulia. Kwa hivyo Qur'ani inasema kuna watu wa dini zilizotoka mbinguni, na anasema katika watu wa kitabu. Sikiliza, nasoma sura ya 29 hapo hapo tu, Al-Barwan 29:47 anaendelea kutuambia watu wa kitabu ni kina nani, maana ni wa dini zilizotoka mbinguni. 29:47, sura ya 29, Suratul Ankabut, aya yake ni 47, inasema hivi: na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'an, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia wataiamini Qur'ani. Inasema wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Kwa hivyo watu wa kitabu ni watu waliopewa Biblia, na Qur'ani inasema ni watu wa kitabu na ni watu wa dini zilizotoka mbinguni. Sasa kuja upinge hiyo. Ukisha kama hawa ni watu waliotoka mbinguni na Qur'ani inasema ni watu wa kitabu, watu wa Biblia. Je, kati ya hawa watu wa Biblia na hawa watu wa Qur'ani Waislamu ni nani waliotangulia? Nasoma Qur'ani sura yake ni ya 62 aya yake 2:62, Suratul Bakara 2:62. Nataka uweze kusikiliza God is great, sije ukatoa hoja ambazo hazina msingi ndani ya mitandao, maana watu wanakufuata, wanaona kidogo umepungukiwa kwa sababu ya kutokusoma na kutokuelewa. 2:62 Qur'ani inasema hivi, sikiliza. Qur'ani inasema katika mitume, katika walioamini mitume ya zamani huko Mayahudi na Wakristo na Wasabai. Kwa hivyo wale waliamini zamani huko, ametaja Wayahudi na ametaja Wakristo. Kwa hivyo Qur'ani inakubali kuna watu waliamini zamani. Alafu anasema katika sherehe yake ama katika sababu nuzuri ya aya pale chini katika tanbihi anasema Na hili halikuhusikana na Waislamu peke yao, bali linawakusanya watu wa dini zote zilizotajwa hapa. Kwa hivyo wamekubaliana Ukristo ulikuwepo tangu zamani. Kwa hivyo wewe hauna hoja, wala mwalimu yoyote wa Kiislamu hawezi kuwa na hoja, maana tayari Qur'ani imekubaliana ni watu waliokuwa na dini zilizotoka mbinguni. Kwa hivyo hoja yako imekufa. Wacha niendelee pale. Nataka kuweza kujibu maswali. Qatar Maine unasema tubarikiwe, Bwana akubariki na wewe pia. Anasema hivi. Safi, wacha nitafute swali la huyu bwana anaitwa God is Great. Fatuma, nadhani nimeweza kukujibu, lakini kuna kipengele sijamaliza kujibu, nakuja kujibu sasa hivi. Fatuma anaendelea kujibu kuuliza hivi: endelea kufundisha injili ya Paulo ya watu wasiotahiriwa, bado mtakereka. Uislamu ni dini ya haki. Wapi dalili? Anasema tunafundisha injili ya watu wasiotahiriwa. Sasa sijui inamaanisha nini, lakini wacha nikufundishe kidogo. Maandishi ya Paulo huwezani nayo kwanza. Na kwa sababu gani Waislamu wote hawezani na maandishi ya Paulo? Kwanza sikiliza. Petero wa pili, Petro anaandika hivi, mfuasi wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu Petro anasema hivi, Petero wa pili 3:16 anasema hivi, kwa nini Waislamu hamuwezani na maandishi ya Paulo? Na nataka nikuonyeshe katika kipengele ambacho unakitoa hicho. Anasema hivi, Petro wa pili 3:15 inasema hivi, muwe, inasema 16. Oh, hii ni wa kwanza, wa pili samahani, 3:15 ndio hii inasema, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia, yani barua zake, akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Kwa hivyo hata wanafunzi wengine walijua Paulo aliandika kwa hekima sana, na kama tutakwenda bila hekima tutakuwa ni wa kupotea, kama vile ambavyo Fatuma anasema injili ya watu wasiotahiri. Ati Paulo alisema ninahubiri injili ya wasiotahiriwa. Jambo la kwanza unafaa kuelewa katika, alafu nikimaliza nitataka unitolee aya ndani ya Qur'ani. Waislamu mnaambiwa mtahiri, aya ndani ya Qur'ani nitataka unipatie. Kwanza, wakati Paulo anasema injili ya wasiotahiriwa, anamaanisha kutahiriwa kwa mikono. Mikono. Wakati Ibrahimu aliitwa, Mungu akamwambia katika 17:9 Mwanzo, wanaume watakuwa naondoa nyama za govi zao. Itakuwa ni ishara. Ni kwa sababu Ibrahimu alienda kimwili ili aweze kumsaidia Mungu kupata mwana kwa haraka, akamzaa Ishmaeli. Ishmaeli alimzaa mtoto huyo kimwili. Sasa Mungu akawa amesema wanaume watakuwa wanatoa nini? Govi za nyama za miili yao, kuwafundisha ya kwamba katika masuala ya kiroho mambo ya kimwili haifai, haziwezi ambatana pamoja. Wanaume watakapokuwa wanatazama miili yao, sehemu ambayo wametoa govi za nyama, watakuwa wanakumbuka daima ya kwamba katika masuala ya kiroho mambo ya kimwili haifai. Hiyo ndio ilikuwa ni somo. Lakini hata kama walitairi pale mbele, Mungu alikuwa anataka waelewe kutairi huo haufai. Tohara ya kweli ni ya rohoni. Wacha nimuulize Musa. Tohara ya kweli ni isiyofanyika kwa mikono. Injili ya wasiotahiriwa kwa mikono Musa aliifundisha. Haya, Kumbukumbu la Torati 30. Hebu angalieni. Na hiyo ndiyo kitu wamuelewe Waislamu mpaka sasa. Alafu niwaulize nyinyi mko na tohara gani? Angalia. Musa mnayedai kuwa ni Muislamu, sikiliza. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wake ni wa 16. Sikiliza, anasema hivi. 30 mstari wake ni wa sita. Wa sita. Kumbukumbu la Torati 30:6. Musa anasema hivi: Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Kwa hivyo kulingana na Musa alielewa injili ya wasiotahiriwa kwa nje.
Maana mtu akimwangalia Myahudi aliona huyu ametahiriwa, maana anaona kwa macho. Lakini kuna wale wasiotahiriwa kwa nje. Ukimwangalia hivi huwezi jua ametahiriwa, maana tohara yake ni ya moyo. Na Musa pia alipewa injili hiyo. Wana wa Israeli hawakujua wanatakiwa kutahiriwa ndani ya moyo. Vile vile Waislamu hawajui mpaka leo injili ya wasiotahiriwa. Na sio Musa peke yake, hata Yeremia. Angalia Yeremia 4:4. Yeremia 4:4, angalia. Msije mkamwekelea Paulo, maana maandiko yake hamwezani naye. Yeremia 4:4. Sikiliza. Jitahirini kwa Bwana mukaziondoe govi za mioyo yenu, sio govi za miili yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Kwa hivyo kulingana na Mungu na manabii walikuwa watahiriwe ndani ya mioyo. Na ndio naona hata Paulo anakuja kufundisha hiyo hiyo tu. Watu wanakanganyikiwa, hapana. Kwa nini unasema tusitahiriwe kwa nje? Anawaambia Wayahudi hata mkitahiriwa kwa nje, hiyo ilikuwa iwe ni ishara ya kwamba mmetahiriwa ndani. Hata ukitahiriwa kwa nje haifai, haiwezi kukusababisha wewe kurithi ufalme wa mbinguni usipotahiriwa kwa ndani. Kumbe hata Musa alikuwa na injili hiyo. Sasa kibarua kwako, andiko gani ndani ya Qur'ani inasema Waislamu mtahiriwe kwa nje? Angalau hata kwa nje. Andiko moja Qur'ani nzima, kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Andiko moja la Qur'ani, Wakristo, Waislamu mutahiriwe, toa. Kama hauna, wacha kupiga mdomo kwenye mitandao. Tafuta wale wamesoma maandiko, watu wa kitabu, ahlil kitabu, waulizeni habari hizo. Kama hauna, ninakusubiri kwenye mitandao. Haya, Bi Fatuma, usije ukasikiliza mafundisho ya walimu wa Kiislamu, maana nina imani ya kwamba si wengi wanaoelewa jambo ambalo nimeweza kulinukuu na kukufundisha, na ninaomba Mungu sana nikiwa nashukuru ya kwamba umeweza kuelewa. Ninakuja kwa masuala ya God is Great, pia nijibu masuala ya Fatuma ambayo niliyawacha kidogo pale. Nimesema kuhusiana na Mungu Baba na Yesu kuwa Mungu na hata hali ya Roho Mtakatifu, tutakuja kuweka somo hapa hapa. Kwa hivyo wacha niweze kuingia kwenye maswala aliyotoa huyu bwana anaitwa God is Great. Nataka niyafikie kwa haraka. Ehe. God is Great anasema hivi. Ehe. Safi safi safi. Nashukuru Mungu. Bonga TV pale. Ndizo hizi. God is Great. Anasema hivi, wafuatiliaji wa mafundisho ya uongo ya huyu kafiri, ameniita kafiri, huwa namuuliza, umesema mimi ni kafiri, umetumia andiko gani? Andiko gani umetumia? Maana ungeweka andiko. Lakini wacha nikuonyeshe ndani ya Qur'ani nani kafiri. Wacha nikupe andiko, maana wewe hujanipe andiko. Haya, nani kafiri? Nakusomea aya mbili. Ya kwanza sura ya 66, ama wacha nianze 3:11, Suratul Imran. Haya, Suratul Imran nikuonyeshe 3:11 nasema, mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammad. Kwa hivyo makafiri wanapatikana katika mwendo wa umma wa Nabii Muhammad. Mwingine atasema hapana, hapana, umma wa Nabii Muhammad unajua ni mwingi, uko na watu wengi. Hapana, hakukusudia hivyo. Kabla hujakuwa na hilo conclusion, wacha nikuonyeshe anamaanisha nini umma wa Nabii Muhammad ndio kina nani. Sikiliza, sije ukaropokwa kwa haraka. Anasema hivi katika sura ya Makafiri sura ya 62 63:1, wanapokujia wanafiki husema tunashuhudia kuwa kwa yakini wewe ni mtume. Kati ya Wakristo na Waislamu nani wanashuhudia kwamba Muhammad ni mtume? Bila shaka ni nyinyi ndiyo wanafiki. Kwa hivyo wanafiki waliojaa katika umma wa Nabii Muhammad sio Wakristo, bali ni ninyi wenyewe. Kwa hivyo makafiri wanapatikana katika umma huo. Kwa hivyo nakusubiri na andiko Wakristo ni makafiri. Na kusubiri na hilo andiko. Haya, wacha nijibu maswali uliyoyatoa pale. Na tena ukatoa challenge. Nataka niisome kwanza. Ulidhania ya kwamba hatutakuja kujibu. Anasema hivi. Uongo wa huyu kafiri huwa namuuliza hataki kujibu. Sasa nimejitokeza kujibu. Ni vile tuko na shughuli mingi za kurekodi mahubiri, kwa hivyo nimekuja kujibu. Mwezi unakatika ujibu huyu muhuni. Sasa umeingia katika matusi, eh? Haya, wacha niendelee. Hakuna mwalimu hawezi kujibu maswali ya wanafunzi wake. Sasa namuuliza tena huyu mfuasi wa ibada za kipagani. Sikiliza, ameniambia mimi ni wa ibada ya kipagani, na leo ndio utaona mbivu na mbichi. Leo ndio tutajua mbivu na mbichi hapa hapa tu, maana umeniambia nijibu, na wewe uwe tayari kusikiliza. Ananiuliza hivi, huyu mfuasi wa ibada za kipagani na waahidi huyu hatajibu. Ameahidi watu sitajibu, lakini sasa ninajibu. Sasa sijui ahadi yako ni ya kazi gani, na munisaidie kumkumbusha. Haya, swali la kwanza umeniuliza, God is great, anitajie majina ya Mungu kwa lugha anazozijua ikiwemo Kiswahili. Sawa, eh? Nikishataja nitakupatia wewe nafasi uje uniambie Mungu wako anaitwa jina gani. Utakuja uniambie. Kwanza nianze na Qur'ani ndio nikutajie majina ya Mungu wangu. Qur'ani sura ya 17 110, Suratul Bani Israel. Sikia Waislamu mnaambiwa hivi. Kama ndiyo andiko ambalo ungekimbilia. Sikiliza. Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah na muombeni kwa jina la Rahman. Kwa jina lolote mtakalo muita, mnalo muita katika haya inafaa. Kwa hivyo utamsikia Muislamu akisema jina la Mwenyezi Mungu ni Allah, lakini Allah ni Kiarabu, Kiswahili Mwenyezi Mungu. Andiko hili linasema ombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jina lake nani? Maana Allah ni Kiarabu, Kiswahili maanake Mwenyezi Mungu. Sasa huyu Mwenyezi Mungu jina lake nani? Sijui kama unanisikiza. God is great. Usije kubamba, usije ukaulizwa machungwa ulete maembe. Kwanza ungetuambia jina la Mungu wenu nani? Maana wewe umeniuliza mimi Mungu wetu. Wacha nikuanzie ndani ya, sijui nikusomee kwanza ndani ya Qur'ani. Wacha kwanza nisomee ndani ya Biblia. Kutoka 6. Mstari wake ni wa pili. Jina la kwanza. Ana majina mengi tu ninayoyajua, sijui ile itakufaidi na nini. Lakini wacha, kwa sababu umeniuliza na ulikuwa unaahidi watu sitajibu, wacha nikujibu. Kutoka 6:2 nasema, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndani ya Biblia jina lake la kwanza Yehova. Nami nalimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Kwa hivyo Mungu katika Biblia jina la kwanza tunaona anaitwa Yehova. Sasa nyie Waislamu, Mungu wenu jina lake nani? Usije ukaniambia Allah, maana Allah ni Kiarabu, Kiswahili Mwenyezi Mungu. Sasa huyu Mwenyezi Mungu jina lake nani? Nimekupa la kwanza ndani ya Biblia. La pili 17:11 Yohana. La pili Yohana 17:11. Yaani ziko mengi tu. Sijui uko na mpango gani. Yesu anapotoa ombi la mwisho anamwangalia Baba wa mbinguni anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu kwa jina lako. Kwa hivyo hiyo ni jina la pili, anaitwa Baba Mtakatifu. Hilo ni jina la pili. Sasa nimekupatia mbili tayari. Sasa ningetaka wewe unipatie zako. Unipatie. Unipatie jina lake haswa. Anaitwa nani huyo wa Qur'ani? Maana wa Biblia nimekupatia mbili tayari majina yake. Anaitwa Baba Mtakatifu, anaitwa Yehova. La tatu anaitwa Bwana wa majeshi. Hiyo ni la tatu. Wapi? Anaitwa hivyo wapi?
Ninasoma katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo na kusomea wacha nikusomee Ufunuo 6 kabla sijaenda kwa Bwana jina lake lingine. Wacha nikusomee lingine, Ufunuo 6 mstari wake ni wa 10. Inasema mstari wa 9, na alipofungua muhuri wa 5 nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa na kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao, wakalia kwa sauti kuu akisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli. Kwa hiyo pia anaitwa Mola mtakatifu. Nimekupatia tatu. Ingine anaitwa Bwana. Yeremia sura yake ni ya 10. Wacha nisome Isaia ndio nzuri. Isaia 48. Isaya hizo ni 4 nimekupatia. Ni nyingi tu, alafu nikuende kwenye swali lingine. Isaia 40 mstari wake ni wa 25. Inasema hivi. 25. Mutanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu. Hiyo ni Isaya 40:25. Na ukienda 48:11, Isaya 48:11 inasema, sikiliza. Inasema 11, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Jina gani hili ambalo wanasema? Jina gani hili? Sasa wacha Isaya atupatie kamili, alafu niingie kwenye swali lingine. 57:15 Isaya, nimekusomea mafungu matatu. Ni jina gani hili? 57:15 ambalo manabii walilitambua kando na Yehova. Nasema, maana yeye aliye juu aliyetukuka kae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka. Kwa hivyo jina lake ni mtakatifu. Mtakatifu ni jina lake. Hiyo ni lingine. Jina lingine linapatikana katika Yeremia. Yaani ziko nyingi. Unauliza swali gani hii? Hii ni swali rahisi. Ni si swali ambalo unaweza kuwatega nalo Wakristo. Sasa wewe ulete majina ya Mungu wa kwako. Inasema katika Yeremia sura yake ni ya 10 mstari wake ni wa kwanza. Enyi nyumba ya Israeli, msikie neno awaambialo Bwana. Bwana asema hivi, Bwana jina lake anaitwa Bwana. Hilo ni lingine. Kwa hivyo nimeweza kukujibu swali lako katika Biblia. Hayo ni majina yake. Sasa ukuje utuambie Mungu wako naye jina lake nani? Kama hauna majibu unasema hauna, kuliko kuleta shida katika mitandao. Wacha niendelee pale na swali ambalo nimeweza kuulizwa. God is great. Niko kwa maswali yako, sijatoka pale. Haya, swali la pili. Title ya dini yake na alipata wapi kwa maandiko? Unaniuliza dini yangu na niliipata wapi? Kwa maandiko. Kwa maandiko dini yangu nilipata wapi? Ninaanza. Yesu mwenyewe ndiye alinipatia dini. Andiko la kwanza Marko 9:41. Unajua maswali yako ni rahisi sana. Nilipoangalia nikaanza kushangaa, huyu bwana ni kama kwenda police station kuuliza askari pale, hapa kuna tear gas, vitoa machozi, utapewa ngapi? Angalia hawa. Hii maswali yako si ngumu, ni vile wewe umefunga akili. Marko 9:41, dini yangu nani alinipatia? Kwanza tumuulize Yesu. 9:41 Marko inasema, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo. Kwa hivyo Yesu alitambua watu wa Kristo walio na dini yao. Wa Kristo, dini yao Ukristo. Kwa hivyo Yesu alitambua wa Kristo. Dini yangu nimetoa kwa Yesu. Kwa nini? Waibrania 12:1 inasema hivi. Kwa nini nimeitoa hapo kwake? Inasema hivi.
Ibrania 12:1 inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuianzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Kwa hivyo nani mwenye kuianzisha imani hii wa Kristo? Ni Yesu mwenyewe, na mwenye kuitimiza. Swali lako limekufa na kusubiri, maana ulikuwa unasema Yesu alikuwa Muislamu. Wacha nafikiri hiyo ni mojawapo ya maswali yako haya. Haya, swali la tatu, nimekupa andiko. Nabii Ibrahimu alikuwa dini gani kwa maandiko? Ndio unaniuliza. Tumuulize Yesu. Yohana 8. Na jambo la kwanza unafaa kujua, Ibrahimu aliyotajwa ndani ya Qur'ani na yule aliyetajwa ndani ya Biblia ni watu wawili tofauti, kwa taarifa zako. Na kuanzia siku ya Jumapili nitakuja kuleta series ya kuweza kuweka tofauti za Qur'ani na Biblia. Maana Muhammad kaleta ujanja ujanja, tukachukua manabii waliotangulia kasa kuasilimisha Musa, Ibrahimu. Nitakuja nikuonyeshe ndani ya Qur'ani visa ambavyo vimetajwa kuhusu Ibrahimu ukilinganisha na Biblia zimetofautiana. Visa vya nabii anaitwa Musa. Yaani utakuja kushangaa Ibrahimu wa Qur'ani na wa Biblia kwanza ni tofauti. Unafaa kujua. Na tunajua kwa njia gani? Qur'ani sura ya 6 aya 74. Shahidi ya kwanza. Kama ulidhania huyu wa Qur'ani hatujakataa, huyu ni Muislamu. Huyu maana siye yule aliyezungumzwa ndani ya Biblia. Ushahidi wa kwanza. Hatujakataa huyu wa Qur'ani ni Muislamu, hatujakataa huyu wa Qur'ani, lakini yule aliyetajwa ndani ya Biblia sio Muislamu. Haya, sababu gani nasema hivi? 6:74 Qur'ani nasema, nakumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake Azar. Qur'ani inasema baba ya Ibrahimu huyu anaitwa Azar. Na Biblia, baba ya Ibrahimu wa Biblia jina lake nani? Mwanzo 11:27. Hiyo kwanza uelewe. Mwanzo 11:27 inasema, na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abrahamu. Kwa hivyo baba ya Ibrahimu ndani ya Biblia anaitwa Tera. Baba ya Abraham ndani ya Qur'an anaitwa Azar. Hao ni watu wawili tofauti. Nitakuja nikufundisha zaidi kuanzia Jumapili, nitaleta series hiyo. Kwa hivyo unaniuliza Ibrahimu alikuwa wa dini gani? Ibrahimu wa Biblia, Yesu anatuambia alikuwa wa dini gani? Kwanza ninasoma katika Yohana, Yesu mwenyewe atuambie. Yohana sura yake ni ya 8, mstari wake ni wa 56. Yesu anawaambia Mayahudi, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Ati Ibrahimu alimwahi kumuona Yesu. Sasa Ibrahimu huyu kwa kuwa alimuona Yesu wa Biblia, dini yake ilikuwa gani? Nasoma kitabu cha Wagalatia 3 mstari wake ni wa 29. Inasema hivi, Galatia 3:29, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kama sisi ni wa Kristo, ni wazao wa Ibrahimu, sio kama sisi ni Waislamu. Najua ndani ya Qur'ani kuna aya 3:67, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo. Huyo ni Ibrahimu wa Qur'ani. Unaona? Lakini Ibrahimu wa Biblia, maana alimuona Yesu na ushahidi upo. Hawa manabii kuanzia Ibrahimu waliongozwa na nani? Wacha tumuulize Petro. Petro wa kwanza 1:10. Alafu niende kwa swali lingine lako. Petero wa kwanza 1 mstari wake ni wa 10, nasema hivi: katika habari za wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Kwa hivyo Roho wa Yesu Kristo alikuwa ndani ya manabii. Ikiwa Roho wa Kristo yuko ndani ya mtu, huyo mtu ataitwa jina gani? Warumi 9. Warumi 9. Umeniuliza maandiko ndiyo haya yanamwagika. Warumi 9 mstari wake Inasema hivi, mstari wake ni wa 7 kama sijakosea. Inasema mstari wake ni wa Warumi 9, mstari wake ni wa 10 na inasema hivi, Warumi 8, samahani. Warumi 8, samahani sana, mstari wake ni wa 9, Warumi 8:9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mnafuata Roho. Ninarudi pale juu, mstari wake ni wa 10 na ngapi? 10 na 11. Inasema, lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu inakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Inaendelea kusema katika mstari wake ni wa 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hivyo wana wa Mungu kulingana na Yohana 1:12 inasema, bali wote waliomwamini Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Bila shaka hao ni Wakristo. Kwa hivyo ikiwa Ibrahimu aliongozwa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yake, kwani ataitwa Muislamu? Kwani Waislamu mnaamini kuna Roho Mtakatifu? Angalia huyu. Hiyo swali imekufa. Swali lingine. Swali lingine hapo hapo. Unaniuliza hivi, God is great. Ananiuliza katika swali la 4. Hapa hapa. Swali lako kwenye mitandao hapa kidogo tu, acha nilifikie pale. Safi sana. Haya, swali la 4 unaniuliza hivi, Yesu alizaliwa mwezi wangapi kwa mujibu wa maandiko? Alizaliwa mwezi ambao hatujui, maana maandiko haijasema. Kwa hivyo kama ningeliona andiko ningekupa, lakini sijaona. Kwa hivyo sijui. Kama ungejua ungetuambia kulingana na maandiko. Mimi sijui, maana andiko halijasema. Kwa hivyo swali siwezi kujibu. Mstari wa 5. Yesu atarudi akiwa nani na wapi? A, mtume; B, mwana wa Mungu; C, Mungu. Kwa maandiko atarudi kama nani? Haya, tuwaulize manabii. Daudi, wewe uliona nani akirudi? Zaburi ya 50 mstari wake ni wa 3. Zaburi ya 50 mstari wake ni wa 3. Zaburi, Psalms. Nabii Daudi ulionyeshwa atarudi kama nani? Inasema hivi, Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza, moto utakula mbele zake na tufani yavuma sana yakimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia, awahukumu watu wake. Kwa hivyo Mungu wetu atakuja na atatuma malaika zake. Na mwenyewe alisema wapi? Katika Mathayo 24 mstari wake na 30. Alafu hapo hapo katika Zaburi, sikiliza. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia, awahukumu watu wake. Mstari wa 5, nikusanyieni wacha Mungu wangu. Nani watakusanya? Si ni malaika? Na huyu Mungu atakaye kuja ni nani? Wacha atuambie. Mathayo 24 mstari wake ni wa 20, ni wa 30, inasema hivi: ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adam mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbinguni mpaka mwisho huu. Kwa hivyo manabii walisema Mungu wetu atakuja na atakusanya watakatifu, na pia atakuja kama Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Ufunuo 19. Yaani unanifurahisha sana, God is great. Yaani maswali yako yote kwa Biblia. Kumbe Qur'ani haikukosea, waulizeni wenye vitabu vya Mwenyezi Mungu vya zamani. Yaani unauliza unajibiwa cash cash. Ufunuo 19 inasema mstari wake ni wa 16, naye ana jina limeandikwa kwa Katika vazi lake na paja lake, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa hivyo swali lako limekufa hivyo. Atakuja, ni Mungu wetu atakuja, na jina lake ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Swali la nne, atoe andiko Ukristo ni dini ya Mungu. Sawa, nimekusomea ndani ya Qur'ani tayari dini ambazo zimetoka mbinguni. Qur'ani sura ya 4 131 imesema ni dini zilizotoka kwa Mungu, watu wa kitabu, na Qur'ani yenyewe ikasema ni dini zilizotangulia, na imetaja Ukristo. Pengine nirudie ndio niingie kwa Biblia nikuonyeshe ni dini ya Mungu. 62:2 Qur'an 2:62. Sikiliza. Qur'ani inasema katika walioamini mitume ya zamani huko. Kwa hivyo Qur'ani inasema kuna watu waliamini zamani, Mayahudi na Wakristo. Sasa kama waliamini zamani na Qur'ani inasema ni Wakristo, hiyo dini waliamini ilikuwa ni ya Mungu ama ilikuwa ni ya shetani ama ilikuwa ni ya wanadamu? Sasa angalia hawa. Tayari Qur'ani inasema ni dini ambazo zilitoka kwa Mungu. Hiyo ni Qur'ani sura ya 4 aya 134, tafsiri ya Barwani inasema dini zilizotoka kwa Mungu. Na kwa sababu wewe uamini Qur'ani unataka kwa Biblia, basi acha nikusomee. Anauliza, wacha kwanza nisome hilo swali lake vizuri. Wacha nione. Umeuliza hivi, atoe andiko Ukristo ni dini ya Mungu. Sawa. Kwanza unafaa kujua dini ni nini. Dini maanake njia. Dini ni njia. Hiyo ndio kitu ya kwanza unafaa kuelewa. Na kwa sababu wewe uelewe dini ni njia, Qur'ani inasema nini? 3:99 Qur'an. Ali Imran. Dini, njia ni dini. Hiyo ndiyo kitu unafaa kuelewa. Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu njia, dini ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo dini ni njia. Hiyo ndiyo unafaa kuelewa. Hata ukisoma Ayubu 4:6 inasema, je, dini yako sio uelekevu wa njia zako? Njia, dini. Kwa hivyo mimi niko na njia, na hiyo njia imetoka kwa Mungu na ni dini iliyotoka kwa Mungu. Na kama ni dini iliyotoka kwa Mungu, Yesu akasema katika Yohana 14:6 akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kwa hivyo Yesu mwenyewe katangaza yeye ndiye njia, na amekuja kutangaza njia ya Mungu. Njia gani? Ya kwamba ndiyo yeye, tumwamini yeye. Na kama tumemwamini yeye, maana yeye ndiye njia ya Mungu, tutaitwaje? Marko 9:41. Yesu akasema, kwa kuwa yeyote atakayewapa ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo. Kwa hivyo wale wameamini njia ya Mungu ambaye ni Yesu, tunaitwa Wakristo. Tumekubaliana na njia ambayo ni dini, dini iliyotoka kwa Mungu kulingana na Qur'an ni Yesu Kristo, njia hiyo. Nikupatie ushahidi mwingine. Ushahidi mwingine. Wakorintho wa kwanza 3:13 23. Wakorintho wa kwanza 3:23. Nakupatia ushahidi tu. Oh, tupe andiko Ukristo ni dini. Hatari sana. Wakorintho wa kwanza 10 na ngapi? Wakorintho wa kwanza 3:23 inasema hivi, nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Ate sisi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Kwa hivyo kama sisi ni wa Kristo, sisi tuko na dini ya Kristo. Na kama tuko na dini ya Kristo na tunaambiwa Kristo ni wa Mungu, hauoni kama hiyo dini imetoka kwa Mungu? Sasa unataka andiko gani lingine? Hiyo imekufa. Imekupa maandiko. Najua Muhammad alikuja kuwadanganya na wewe haujui maskini. Akasema katika 3:19 dini ya haki ni Uislamu. Nikakwambia mdomo unaweza kusema chochote. Tunataka ushahidi ni dini ya haki. Maana mdomo unaweza kusema chochote. Usije ukawafuata walimu wa Kiislamu pasipokuwa na hekima. Ninaendelea kusoma maswali yako jinsi ambavyo umeyanukuu hapa.
Fuata mafundisho ya uongo ndiyo hii. Safi. Wakristo wanaabudu vipi? Kwa mafundisho ya kitabu gani? Kwa maandiko. Wakristo wanaabudu vipi? Wanaabudu vile ambavyo Yesu aliwafundisha na vile manabii waliabudu na mitume. Manabii waliabudu kivipi? Musa uliabudu aje? 15:1 kitabu cha Kutoka, ibada yako ulifanyaje Musa? 15:1. Wacha nianze pale. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamuibia Bwana. Wakristo wanaimba, nyinyi mnaimba. Maana mnasema tunafanya ibada vile ambavyo Yesu alifanya. Yesu aliimba. Musa aliimba, manabii waliimba, Daudi aliimba, wote waliimba. Yesu aliimba. 26:30 Mathayo. Kuna tofauti ya ibada na maombi. Kitu ambacho Waislamu mnafanya sala, nyinyi hamfanyi ibada. Na kuna swali umeniuliza pale chini, nitakuja nikuonyesha ibada. Ibada ya manabii na mitume. Ibada ni tofauti na sala na maombi. Hiyo lazima nikuja nikuonyesha, maana huenda umechanganyikiwa hapo. Mathayo 26:30 inasema hivi, nao walipokwisha kuimba, hiyo ni baada ya kula Pasaka, Yesu na wanafunzi wake wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Kwa hivyo Yesu aliimba, wanafunzi wake waliimba, mitume waliimba. Kwa hivyo tunaabudu kwa njia ya uimbaji. Ibada ni kubwa, ni sehemu kubwa. Na pia kitu kingine ambacho tunafanya katika ibada ni kupiga magoti, vile ambavyo Yesu alifanya. Yesu alipiga magoti na kusubiri kwa andiko. Hakuna andiko linasema Yesu aliwahi kusujudu. Wacha nisiguse pale na kusubiri ukuje ulalamike, ndio nikuje na video nyingine. Wacha nikutolea andiko Yesu alipiga magoti. 22:40 kitabu cha Luka nasema hivi. Inasema, wacha nisome. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Kwa hiyo Yesu alipiga magoti akaomba. Tunafanya ibada kwa njia hiyo. Vile vile tunapiga magoti na tunaomba. Na si kusema hatusujudu, pia tunasujudu. Wakristo pia tunasujudu. Lakini hiyo inamaanisha lazima uelewe maana ya kukusujudu. Lazima uweze kuelewa. Kusujudu maanake sio tu kuinama na kuweka uso chini. Maana unajua Waislamu kidogo sijui ni kupungukiwa na elimu. Hapo ndio sijajua. Maana kama kusujudu iko na maana moja ya kuweka kipaji cha uso chini. Nataka unijibu na uwe wazi katika kunijibu. Hebu angalia Qur'ani sura ya 22. Sisi Wakristo tunasujudu. Hebu angalia, nataka nikuonyeshe kwa njia gani. 22:18 Qur'an 22:18 inasema hivi. Qur'ani inasema, je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu kinamsujudia kila kilichomo mbinguni na kila kilichomo ardhini, na jua na mwezi na nyota na milima na miti na wanyama na wengi miongoni mwa watu? Sasa kama kukusujudu ni kuweka kipaji cha uso chini, nataka uniambie kwa mujibu wa aya hii ndani ya Qur'an, miti huwa inasujudu kivipi? Na jua huwa inasujudu kivipi? Wanyama, umewahi kuona wanyama wakiweka kipaji cha uso chini? Angalia huyu. Na ndio nikakwambia hata Wakristo huwa tunasujudu. Kusujudu maana yake tunatoa heshima. Tunamheshimu Mungu, ni kutoa heshima. Na kuna njia nyingi za kufanya hivyo. Njia ya kwanza ambayo manabii walifanya kutoa heshima ni kuweka kipaji cha uso chini. Njia ya pili walipiga magoti. Njia ya tatu waliimba. Njia ya nne, yani walifanya vitu vingi katika kusujudu kwao, kutoa ibada sahihi. Lakini Wakristo Waislamu wakakuamia moja, na hiyo yao iko na madhara. Kama ni hapa unaenda, wacha nikutoe mapema. Mtu asikudanganye, Waislamu huwa wanasujudu vile ambavyo manabii walisujudu. Tuseme kama Musa vile aliweka kipaji cha uso chini. Mtu asikudanganye. Na kama wewe God is great uko na mawazo kama hayo, uondoe kuanzia leo. Hakuna Muislamu anasujudu vile ambavyo mitume walisujudu, manabii walisujudu.
Hakuna. Wacha nikupatie ushahidi. Hii kitabu kinaitwa Aswadikul Amin, mkweli mwaminifu, juzuu ya kwanza na ya pili. Mumeandika nyie, sisi kazi yetu ni kusoma. Ukurasa wa 42, hadithi nambari 74. Sikiliza. Wakati Waislamu wanaweka vipaji vya uso chini katika msikiti, sikiliza tofauti na vile ambavyo Musa aliweka kipaji cha uso. Sikiliza. Inasema anamuijia mmoja wenu shetani katika sala, basi anamupuliza katika matako yake. Basi yule mtu inamuijia fikira ya kuwa umemtoka upepo. Yaani wakati wanasujudu pa, wakiweka vipaji vya uso chini, hadithi zinasema shetani huwa anatembea akiwa anawapuliza nyuma, sehemu za nyuma. Unataka kuniambia Musa alifanya hivyo? Waacheni mchezo bwana. Waacheni mchezo. Na ndio nikakwambia God is great. Usije ukafuata. Sasa umewahi kufundishwa hivyo kwa msikiti? Ama kazi yako ni kuingia kwa msikiti kufanya tu Allahu Akbaru, Semi Allahu limani hamida, Allahu Akbaru? Kazi yako ni kufuata. Umewahi kusoma kisa kama hiki? Alafu mnapiga, unaweka kipaji cha uso chini. Wakati umeweka kipaji cha uso chini ti, naye mjomba anakuja nyuma, anaanza kupuliza. Unataka kuniambia Musa alikuwa anapulizwa na mjomba? Wacha uongo bwana. God is great. Hiyo yenu ni tofauti. Na nikakwambia Uislamu ni mtu mwenye anaingia Uislamu, kuna mambo hajajua. Kuna mambo hujajua, ni mtu wa kuhurumia. Hebu sikiliza maswali unayoniuliza hapa. Unasema Wakristo wanaabudu kivipi? Nimekujibu. Mafundisho ya kitabu gani? Kitabu cha Biblia. Qur'ani 47:29 inasema na wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Kwa hivyo tunaabudu kulingana na kitabu cha Biblia, sio Qur'an. 8, swali lako la 8. Yesu alibatizwa na Yohana yupi kati ya wawili waliotajwa kwenye Injili? Maandiko. Sasa hujatoa maandiko, walitajwa wapi wawili? Jameni, mimi sijaona wametajwa wawili. Kuna Yohana ambaye ni mwanafunzi wa Yesu na kuna Yohana Mbatizaji, yule sauti iliyokuwa inalia nyikani, huyo ndiye aliyembatiza Yohana Mbatizaji. Ushahidi Mathayo 3:16, wacha nikusomee. Mwanafunzi wa Yesu hakumbatiza Yesu, ni Yohana aliyembatiza. Alafu niambie, na kama Yesu alibatizwa na nyinyi mnasema Yesu ni Muislamu, kwa nini ambatizwi? Si unaona unajigonga na wewe. Amini Yesu mchana peupe, usije ukaingia motoni. Mathayo 3:16 inasema hivi: wakati huyo Yesu, mstari wa 13, akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akamjibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Kwa hivyo God is great. Si kwamba hukubaliani ya kwamba Yesu hakubatizwa, si kwamba hukubaliani. Unakubaliana vizuri Yesu alibatizwa. Si kwamba hukubaliani. Shida yako ni ya kwamba ni nani aliyembatiza? Ni Yohana aliyekuwa na sauti ya kulia kutoka nyikani. Yule ndiye aliyembatiza. Kwa hivyo swali lako nafikiri nimekujibu. Pengine wewe ukuje utuambie kama Yesu ni Muislamu na alibatizwa, nyinyi Waislamu mnabatizwa? Ngoma inarudi upande wako. Aya, umeniuliza tena. Krismasi na sherehe ni sherehe ya nini kwa mujibu wa maandiko? Mimi huwa sisherehekei Krismasi. Waadventista wa Sabato washerehekei Krismasi. Kwa hivyo siwezi kujua ni sherehe ya nani. Katika maandiko yanasema kuna mfungwa alifunguliwa katika Yeremia 52:31. Kwa hivyo hiyo sherehe ilikuwa ni ya zamani. Kwa hivyo Yesu hakuzaliwa 25 Desemba. Hiyo ni sherehe ambayo Wakristo wanafanya, wengine wakiongozwa na serikali ya kanisa Katoliki. Lakini sisi kama Waadventista wa Sabato na kama Present Truth Loud Cry Ministry, sherehe ya Krismasi hatuitambui.
Haya, hiyo nimeondoka hapo. Sabato ni siku gani kwa maandiko? Kwa maandiko, Sabato ni siku ya saba, siku ya Jumamosi. Umeuliza swali. Nitakusomea ndani ya Qur'ani, nikusomea ndani ya Biblia. Wacha nianze katika Biblia, Mwanzo 2:1. Muislamu ananiuliza kuhusu Sabato. Wacha nimalizie swali lake maana ni nzuri. Ni swali nzuri, nimeona nilimalizie tu. Maana ni swali nzuri. Ananiuliza hivi, Sabato ni siku gani kwa maandiko? Ni nani walipewa Sabato kwa siku ya ibada? Maandiko. Okay? Wacha nikujibu swali ile, alafu niweze kufanya summary. Maswali yako mengine mawili yaliyosalia pale yanahusu Mariamu, mahali alizikwa, mambo kama hayo, lakini nitakuja pia niweze kukufundisha Mariamu aliyetajwa ndani ya Qur'ani na yule wa Biblia ni watu wawili tofauti. Pengine hujawahi kufundishwa ndani ya msikiti. Nitakuja na series hiyo kuanzia siku ya Jumapili. Nitakuja nikuonyeshe. Wacha nidili na mambo ya Sabato alafu niweze kumaliza. Mwanzo 2:1. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Kwa hivyo siku ya saba inaitwa siku ya Sabato. Kutoka 20 mstari wake ni wa 8. Mungu akasema hivi, na ndio ilikuwa imani ya Musa. Mnasema Musa alikuwa Muislamu. Sikiliza. Kutoka 20, Kutoka 20 mstari wake ni wa 8. Musa anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Katika siku hiyo usifanye kazi yoyote, wala mwana wako wala binti yako. Akasema siku ya saba ni siku ya Sabato ya Bwana Mungu wako. Na ni siku gani kulingana na maandiko? Ndio unaniuliza. Kabla sijakusomea ndani ya Biblia, sijui kama umewahi kusoma Qur'ani. Mimi sijui kama umewahi kusoma. Wewe unayeniuliza, maana unaamini Qur'ani ni kitabu kilichotoka kwa Mungu, wewe unaamini. Sijui kama umewahi kusoma ndani ya Qur'ani Sabato ni siku gani. Wacha nisomee aya ya kwanza, Suratul Araf, sura ya 7 163. Alafu nikuambie walipewa kina nani. Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu. Kwa hivyo Qur'ani inatambua Sabato ni Jumamosi, wafanye ibada tu, ibada. Sasa hii ibada au Sabato unaniuliza ni nani walipewa? Wacha niulize Yesu, walipewa nani Sabato? Marko 2:27. Marko 2:27 inasema hivi, sikiliza kwa makini. Marko 2:27. Marko, Yesu anasema hivi kuhusiana na Sabato, anasema hivi, akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Mimi ni mwanadamu, sijui kama wewe God is great ni mwanadamu. Kwa hivyo kwa mujibu wa Yesu, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, na mwanadamu wa kwanza katika uso wa ardhi au nchi alikuwa ni Adam. Sabato ya kwanza ilifanyika katika shamba la Eden miaka nyingi kabla ya wana wa Israeli kuwepo. Najua kuna maandiko mengi Waislamu hupenda kutumia, oh, Sabato itakuwa ya wana wa Israeli. Hapana, wana wa Israeli walikuja kukuta Sabato ikiwa tayari imeanzishwa na Mungu katika shamba la Eden. Mwanadamu wa kwanza alikuwa ni Adam. Ndio naona Yesu hapa hakusema Sabato ilifanyika kwa ajili ya wana wa Israeli. Alijua ya kwamba Adam ndiye alikuwa mwanadamu wa kwanza. Hiyo imekufa. Kwa hivyo Sabato ni Jumamosi. Kwa mujibu wa Biblia, tunawezaje kujua Sabato ni Jumamosi? Kwa hivyo kwanza, kifo cha Yesu kimenakiliwa katika Luka 23, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Luka 23, sikiliza vizuri. Mstari wake ni wa 50. Na tazama pa 44, hapo palikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote mpaka saa 9. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, "E Baba, mkononi mwako naiweka roho yako."
Alipokwisha kusema hayo alikata roho. Mstari wa 54. Na siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Kutoka siku ya maandalio, siku ya Good Friday, siku ya Ijumaa. Ukisoma Biblia ya kisasa inasema na siku ile ilikuwa ni siku ya Ijumaa na Sabato ikaanza kuingia. Ukitoka Ijumaa unaingia Sabato. Na sio hivyo, Waislamu mmeambiwa msisahau Sabato. Ni vile nyinyi, I wish mungesoma Qur'ani. God is great. Sijui kama unasomaga Qur'ani. Qur'ani haijakuambia uitukuze Ijumaa wewe. Qur'ani inasema ukumbuke Sabato. Ushahidi sura ya 16 ndani ya Qur'ani. Sijui kama umewahi kuona ama umesomewa ndani ya msikiti. Ndio kuja uulize swali. 16:125. 16:125. Qur'ani inasema, nataka uweze kusikiliza vizuri. 16:125. Uniambie kama mlipewa vitabu hivi ili msome ama mziweke kama picha ndani ya manyumba. Sikiliza. Hakika siku ya Sabato, Jumamosi. Hapo Sabato ni Jumamosi. Wewe unaniuliza na hujasoma Qur'an. Aya, sikiliza. Wanaambiwa hivi katika sababu nzuri ya aya, Tanbii inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu, kuwa ni kuhitilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahimu. Kwa hivyo kutukuza Ijumaa na kuacha Jumamosi ni kuhitilafiana na vile ambavyo nani alikuwa anafanya Ibrahimu. Wewe ukuona hiyo haya? Haukuona hiyo aya ndani ya Qur'ani? Kwa hivyo ibada, siku ya ibada ya Mungu Jumamosi, siku sita ni za mwanadamu kufanya shughuli zao, ya saba ni ya Mungu. Hiyo ndio imani ya manabii na mitume, hata Yesu. Wanasema Yesu alikuwa Muislamu na Yesu alitunza Sabato. Kwani nyinyi mnaitunza Sabato? Kwa hivyo wapendwa, nafikiri nimekujibu maswali yako. Yale yaliyosalia ni kuhusu Mariamu. Nitakuja kuleta hoja hii vizuri katika sehemu ambayo nitakuja kuianza kuhusiana na mafundisho aliyofundisha Nabii Muhammad alipojaribu kukanganya hadithi ambazo ziko katika Biblia, akaanza kuzigeuza ili kwamba ziweze kuonekana ni za Mungu. Tutaanza na Musa, tutakuja Ibrahimu, tutakuja hata kwenye Mariam na vile Yesu alizaliwa. Utakuja kushangaa. Maana Fatuma aliniuliza, ni hapa hapa hapa. Umeniuliza Mariamu alizikwa lini? Sijui alizikwa wapi. Yesu alizaliwa lini? Yesu aliyezaliwa ndani ya Biblia na yule aliyezaliwa ndani ya Qur'ani, ujue ya kwamba ni matukio mawili tofauti. Yesu aliyezaliwa ndani ya Qur'ani, Mariamu anamzaa chini ya mti wa mtende. Hiyo ni Suratul Maryam 19 kuanzia mstari wa 22, 23, 24. Hiyo ujue. Na katika Luka 2:1 ukiteremka inasema Yesu kazaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi na aliwekwa katika hori ya ng'ombe. Wakati mama yake, enda usome vizuri, walitembea katika Uyahudi wakati Mariamu alikuwa amezidiwa, anataka kuzaa. Walikuwa Yerusalemu wakiingia. Lakini Qur'ani sura ya 19 inasema alienda katika mti wa mitende kule nje. Yesu alizaliwa kule. Yaani matukio ya ajabu ajabu. Wapendwa, nataka tuweze kuwa watu wenye kuweza kuelewa. Hata hivyo nashukuru kwa sababu ya maswali yenu. Tunawaombea kila siku mchana na usiku ili Bwana azidi kuwafungua mawazo muweze kujua. Na wale ambao wanazidi kufuatilia, Bwana azidi kuwabariki. Pale tuko na mtu anaitwa Bonga TV, nitakuja kujibu maswali yako baadaye. Daudi Michael kutoka Tanzania unasema ninafuatilia sana mafundisho, ninabarikiwa sana. Bwana akubariki. George Ridins, ukweli huko kwa maandiko yadhihirikwe wazi. Bwana akubariki sana. Sara Abdulatif. Mwingine anasema nenda nyuma yetu shetani. Abdulatif ni anasema Wakristo tuende nyumba yao shetani. Anatumia andiko la Yesu alipomwambia Petro nenda nyuma yangu, maana Petro alikuwa hawazi ya Mungu bali ya wanadamu. Maana Petro alikuja kukataa Yesu hata kwenda kukufa msalabani. Hiyo ni Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13. Enda usome vizuri. Sababu ya Yesu kusema nenda nyuma yangu, kwa sababu hakuwaza ya mbingu, alikuwa na waza ya wanadamu. Aliposema Petro, Yesu, hayo hayatakupata, hautakufa. Kwa hivyo kati ya Wakristo na Waislamu, wale wanakataa kifo cha Yesu ni Waislamu. Bila shaka ndio wanaofaa kuambiwa nenda nyuma yangu Shetani. Bwana azidi kuwabariki sana. Tutazidi kujibu maswali mengine yatakayoibuka. Kwa hivyo God is great. Nimejibu maswali yako kwa undani na imani ya kwamba utafaidika na hata utawasaidia Waislamu wengine wasije wakapotea baada ya wewe kujua kweli. Bwana akubariki. Ningependa kumalizia pale ili kwamba tuweze kuandaa somo lingine. Mungu wa mbinguni aweze kuwa pamoja na kila mmoja wenu. Ningependa kuweza kutoa ombi na pia niweze kuombea. Nambari za simu unaweza kuzipata, tumekuwa tukizitangaza nambari yangu. Pia nambari ya Ustadhi Kasina vile vile tumekuwa tukitangaza. Kama utakuwa na swali unaweza kuandika ujumbe mfupi hata kwenye WhatsApp. Nambari yangu ni 0727. Okina God is Great, Fatuma na wengine. Tunaweza kuchat pia kwenye WhatsApp. Si vibaya. Unaweza kuchukua nambari hizi za simu 0727 741 602. Hiyo ni nambari ya kwangu. Ninaitwa Ustadhi Frank Onyango, Mwalimu Frank. Na nambari ya Ustadhi Kasina vile vile nataka niwasomeni, kama sijakosea ni 0722. Nambari ya Ustadhi Kasina 0722, acha niweze kufikia pale. 0722 4 0722, nambari ya Ustadhi Kasina, ukimpigia utampata. 935 429, 0722 935 429. Tunaweza kusaidia kwa maombi, kwa mawazo mengi, pia ili kwamba Mungu aweze kuzidi kutujalia neema ya kuzidi kuendelea mbele. Usije ukaona aibu kama unaona kuna kweli, unaweza kuamua kutuzungumzia kisiri. Hatuwezi kuweka public. Kuna Waislamu wengi sehemu za Isili na sehemu mbalimbali ambao kwa sasa tunaendelea kuwafuatilia kisirisiri, ni Wakristo wameamini Yesu Kristo. Kwa hivyo hata wewe uliko pale, najua kuna changamoto za kujitokeza kwa uwazi, usiwe na hofu. Unaweza kutumia nambari hizo za simu, tunaweza kukushauri vile ambavyo unaweza kufanya. Bwana aweze kuwabariki sana. Hebu tuweze kuomba. Baba yetu Mfalme, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa nafasi uliyotupa tena ili kwamba tuweze kuleta fundisho. Asante kwa sababu umetujalia nafasi na neema ya kujibu maswali haya kwa undani yaliyoulizwa na Waislamu pamoja na wengine. Tunajua kuna mengine yaliyoachwa kwa sababu ya muda, tutakuja kuyajibu tena katika somo lingine. Lakini kwa sasa yale yaliyojibiwa, hebu Roho Mtakatifu azidi kuwasindilia maneno haya ili kwamba yaweze kuwafaidi. Tuandae kwa ajili ya somo lingine, na zaidi tunawaombea marafiki hawa wa Kiislamu wasaidie kuweza kuona kweli iliyo ndani ya Kristo Yesu ili waokolewe katika ufalme wako. Mapenzi yako yazidi kutendeka ndani ya maisha kila mmoja wetu. Uzidi kubariki ministry hii pamoja na wote waliojitokeza kwa ajili ya kusupport kazi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tumekuomba kwa imani kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi, tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki sana.